ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Tukiingia kwenye sehemu ya pili ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tumefika kueleza ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameamrishwa kuhamia, kufanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, na tayari amerekebisha katika mji wa Maka mambo kadhaa, masala ya amani, masala ya amana, masala ya maandalizi ya hapa na pale, na alhamdulillah akatoka kwa salama. Na huku Makureish walipofika kwenye nyumba yake pia tukaelezea, wakaonana na Sayyidina Ali na yote yaliyojiri. Baada ya hapo Makureish walipoona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hayuko nyumbani kwake na aliyoko ni Sayyidina Ali bin Abi Talib, moja kwa moja wakafahamu ya kuwa huyu ameshatoka mji, na yeye ndio aliokuwa ni target ya kumuua, ili kwa dhana zao ndio kukae salama na waendelee na shughuli zao za dhulma na ujeuri na akida zilizokuwa mbovu za kuabudu masanamu katika mji wa Maka. Basi pale pale ikabidi Abu Jahal ashikane na wale wakubwa walioko pale kina Utba na Shaiba. Na tukisema majina kama haya huwa maana yake ndio watu wenye uwezo wa kimali, wana uwezo pia wa vita, na pia katika mji wa Maka wana ile hadhi au utukufu wa kabila, yani kila mahali wako sawa, kiukabila wako sawa, kimali wako sawa, kisilaha na vita pia wako sawa, na ni watu wenye kusikizwa. Wakatoka wao wenyewe hawa kuanza kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza walijua tu ya kuwa huyu rafiki yake mkubwa ni Abu Bakar radhiyallahu anhu. Wakaenda nyumbani kwake, wakagonga, wakafunguliwa mlango na Asma binti ya Sayyidina Abu Bakar. Wakamuuliza, yuko wapi babako? Hawakumuuliza yuko wapi Muhammad, yuko wapi babako? Akamwambia baba hayuko. Ameenda wapi? Sijui. Wakamuuliza tena mara ya pili, wakamuuliza mara ya tatu. Asma akabakia katika msimamo ule ule wa kuficha usalama wa babake. Basi Abu Jahal alimpiga kofi kali, na Abu Jahal alikuwa na afya, akampasua mdomo, pete kiba hizi hereni za mashikio zikaanguka, na akamuumiza kwa hakika. Pale pale wakatoka katika nyumba ya Sayyidina Abubakar, wakakaa wakaanza kushauriana, sasa tufanye namna gani ya kuweza kumpata huyu Muhammad kabla hajafika mahali ambapo kwamba amepanga, napo ni Madina. Wakaona wafanye njia zote mbili. Njia ya kwanza waendelee kumtafuta, na njia ya pili watangaze katika mji wa Maka, yoyote atakayempata Muhammad awe yuko hai au amekufa, vovote vile utakapompata, basi utapata ngamia 100. Ngamia siku hizi takriban nafikiri 80,000 mpaka 140,000. Kwa hiyo baina ya milioni 8 mpaka milioni 14. Na tukisema milioni 8 sasa, wewe peleka sasa huko miaka 1000 mtu ana milioni 8 ni pesa kubwa sana. Saa hizi ndio haifanyi kazi hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mali makubwa sana. Watu wakaanza kujitokeza katika kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili waweze kupata mali kama haya, akiwemo Suraka. Huku watu Tafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye yuingia kwenye gharu Thawr, kwenye pango. Hili pango liko juu ya jabali. Tunataka kutasawar hili pango liko namna gani. Baina ya Maka mpaka kwenye hili pango ni takriban kilomita 4 mpaka 5. Na hili jabali kulipanda lataka takriban masaa 2 au masaa 3 kulipanda, na halina njia isipokuwa moja peke yake. Umbile lake liko hivyo, yaani huwezi kwenda kwa nyuma au kwa ubavu, la ukipanda utashikwa tu, maanake kurudi lazima urudi na hapo. Lakini ilikuwa hakuna mazoea watu kwenda kwenye jabali kama hili. Hili jabali ukilipanda ukifika mpaka mwisho kabisa, mwisho kule, kisha wakona tena kidogo, kama wataka kushuka ndio uende kwenye pango. Ghari Thawr, ghar ni pango, jabali ni Jabali Nur. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda hili jabali, lakini lengo lake si jabali, alikuwa yatafuta pango. Pango huwa ni shimo liko kwenye jabali. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu alitukirimu kabla ya miaka 4 hivi au 5 nilipanda nikaingia mpaka hapo kwenye Gharu Thawr, na mpaka leo watu wanapanda. Mtu anayebahatika kwenda Maka afanye bidii, na hivi sasa wamerekebisha, wametengeneza ngazi kidogo, kuna usahala na juu kuna kikafe kidogo, kuna chai chai na soda na nini, yaani mambo mazuri, si kama zamani. Kwa hakika ukipanda utajua uzito wa hii safari. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanda na yeye ana miaka 50 na miaka 53. Wewe mwenye miaka 40 na ukipanda utaona ile uzito wa kupanda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale kwenye pango, Sayyidina Abubakar akamzuia, maanake ni kiji mahali padogo sana, watu wawili wakiingia pia wanaingia kwa dhiki. Akamzuia, akamwambia Rasulullah, hili ni pango, niwache mimi mwanzo niingie nirekebishe. Na hii ni mahaba makubwa baina ya Sayyidina Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia ndani akarekebisha rekebisha tundu tundu, akazizibaziba, akapaweka mahali salama, ndio akamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aingie ndani yake. Na huyu Sayyidina Abubakar kwa hakika mahaba yake, kuna wakati mmoja Mtume alikuwa yuwasikia kiu, na yeye Sayyidina Abubakar pia yuwasikia kiu. Baadhi za riwaya wasema ilikuwa kwenye hii safari wako njiani wakielekea Madina. Ilipokuwa imemshika kiu Mtume na yeye pia imemshika, akamtangulizia Mtume kumpa yale maji, na ilikuwa maji ni kidogo, hawana maji ya kutosha. Sayyidina Abubakar anasema ili kumpa Mtume maji, Mtume iwanywa na katika na mimi kiu. Yaani ile furaha iliyokuwa imemjaa na mapenzi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume iwanywa na mimi huku na nakata kiu kwa kunywa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kama mzazi mara nyingine akimwona mtoto wake anapokula, hata yeye mwenyewe aweza akapoteza njaa kwa sababu ya furaha ya kumwona huyu mtoto alikuwa mgonjwa au alikuwa hawezi. Sasa ile furaha ya kuwa leo yuwala, wewe mzazi wakuta khalasi imeenda. Haya mahaba yalikuwa kwa Sayyidina Abubakar, bali si hayo ya baina ya mzazi na mtoto ni makubwa, hatuwezi kutasawar mahaba ya namna hii. Kwa hiyo aliporekebisha wakatulia. Huku kina Abu Jahal na Utba wakaona wacha wana wao pia waingie mitaani kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna hikma moja muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina hakufata barabara ya highway ya kawaida kwenda Madina. Kwa mfano, hapa ndio ni Maka na huku ndio Madina. Mtume hakutoka Maka kwenda Madina, alitoka Maka akaenda kinyume huku kwa siku tatu, huku watu wazunguka huko mtafuta, kumbe Mtume sallallahu amekaa kinyume. Na hii kuonesha hikma ya mtu kutumia asbab katika hali kama hizo. Ni muhimu wewe tumia asbab, kisha kuna mahali utashindwa hata zile na asbab, Mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala atajaza, atakuhifadhi, atafanya namna yoyote, lakini wewe ukijiwacha rebwe, hiyo sio njia tunaofundishwa sisi. Tunafundishwa ni watu wa jihad, jihad, kufanya bidii katika kila jambo na kuchukua kila kitu kwa namna utakavyoweza. Fattaqullaha Mastata'tum. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua hizo asbab akaenda njia isiyokuwa ya kawaida, lakini Abu Jahal na Utba na Shaiba yaonekana ni kama walipata habari kwa baadhi ya watu ya kuwa walimuona ima Asma akipita barabara hizo, au walikuta watu, yani kunazo habari, maanake hawa ni watu wenye kujulikaniwa Maka, bila ya wasiwasi walipata habari fulani ya kuwa kuna watu walikwenda njia hii, wao wakaamua na wao waende njia hii ambapo kwamba walikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaifata mpaka wakaenda mpaka kwenye hili jabali, wakaenda mpaka wakafika kwenye ghar, kwenye hilo pango haswa, ambapo kwamba ni tabu sana mtu kujua kama kuna pango. Walipofika karibu na pale, Sayyidina Abubakar akaingiwa na hofu, alisikia sauti sauti na watu. Baadaye akatambua hii sauti, hii sauti ni Abu Jahal, ni watu wameishi naye, hii sauti ni ya Utba, hii sauti ni ya Shaiba. Akamwambia, ya Rasulullah, hawa watu wametukaribia sana hivi sasa, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana, lau tu atafanya hivi atatuona. Yani wamefika karibu sana, lakini bado macho yao watafuta njia, kuna njia nyingine huku watu wameenda, badala ya kuangalia chini kwenye lile shimo la kupita, maanake lile pango huwezi kupita kwa kusimama, lazima uiname ndio uingie. Sasa na wao walipofika pale hawakuinama, wakawa bado wanazungusha kichwa huku na huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia hofu kama hii kwa Sayyidina Abubakar, akamwambia, ya Abubakar, ewe Abubakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, wewe wadhania vipi? Yani waonaje watu wawili ambao kwamba wapo na watatu wao ni Mungu wao, utaonekana wapi? Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe imeshapita nyuma katika visa tulioeleza, alikuwa amekaa kwenye Al-Kaaba, kisha mke wa Abu Lahab akawa ameshika jiwe yomtafuta Mtume kumpiga, akafika mpaka kwenye Al-Kaaba na Mtume yuko pale, akawa yomuuliza Sayyidina Bakar, tena yuko ubavuni, akimwambia yuko wapi huyu Muhammad? Ikawa Sayyidina Bakar yuongelea Mtume, kimwongelea huyu mama, vipi huyu mama na Mtume yuko hapa hapa? Mwenyezi Mungu aliyaficha macho yake asimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume akamfahamisha Sayyidina Bakar, kuna na visa nyuma huku pia mimi sikuonekana, na leo uko na mimi, utaonekana wapi? Kwa hiyo tulia. Pale pale ikateremka aya, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafahamisha kwenye aya kama hii ya kwa hawa waliokaa katika mji wa Maka, ikiwa hawatosimama kumnusuru, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru. Hamuoni kuwa hawa walimtoa katika mji wake hawa makafiri, lakini hawa wawili waliokuwa pamoja katika hili pango, huyu mmoja akimwambia mwenzake usihuzunike, Mola yuko pamoja na sisi. Na daima mtu akiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala usiwe na hofu. Kweli mitihani itakuzunguka, huu ni mtihani, maanake ilikuwa ni rahisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amletee Buraq. Maanake baina ya hijra na kisa cha Isra na Mi'raj ni mwaka mmoja tu, yani ilitokea Isra na Mi'raj, Mtume akachukuliwa na Buraq. Baada ya mwaka mmoja kukatokea hijra. Sasa yule Buraq akaambiwa njoo mchukue huyu uende naye, lakini halikuwa hilo kuonesha ya kuwa wewe unapopata wakati wa dhiki na kuona watu hawakukubali na kuona mitihani ya hapa na pale, usije ukatitisika imani yako ukaona Mungu amekutupa, utaharibu msimamo. Bali zidi yakini ya kuwa ya Rabbi, mimi niko kwenye haya na mimi bado niko na wewe na najua na wewe uko na mimi, na haya nitayapita, ni mawimbi tu ya bahari nitayapita. Hizi ndio yakini zinahitajika kwa mtu awe nazo. Lakini kwa wewe uishi bila ya mitihani, bila ya chochote, hata manabii pia hawajaishi bila ya mitihani wala bila ya misukosuko. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Katika hali kama hiyo, kisha hawa kina Abu Jahal wakaondoka. Baadhi ya wanatarehe wanatoa lamha, yani kitu kizuri hivi, wanasema angalia huyu Abu Jahal na Utba na Shaiba wamekata kilomita karibu 4, bado step mbili tu wamshike. Yani kilomita zote hizo wamezikata ili wamfikie mtu, bado tu hatua mbili wamshike, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka nusra kwenye hiyo hatua mbili. Na wewe pia usiogope jambo, hata ukaliona tayari hilo la simama, jua Mwenyezi Mungu akisha kuwa ni kun fayakun, hakuna lolote litakuwa. Bora uwe na yakini, uwe na maia, ujue Mwenyezi Mungu kweli yuko pamoja na mimi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hali kama hiyo, hawa wakarudi, kisha baadaye Mtume akashuka kuendelea na safari yake. Katika kuendelea na safari yake akawa na kijana anayeitwa Abdullah ibn Urayqit. Huyu hakuwa ni Muislamu wakati huo, lakini ndiyo alikuwa akielewa barabara za mkato. Kama tulivyosema, Mtume hakushika highway. Baada ya kwenda kinyume, kisha akarudi tena sasa kwenda zake Madina katika barabara ya sawasawa, lakini hakushika njia ya watu, kwa sababu Mtume ajulikaniwa, Sayyidina Abubakar ajulikaniwa, yoyote atakayewaona watatoa habari na ngamia wapatikaniwe, na itakuwa Mtume amehatarisha. Wala kuwa sio Mtume hana yakini ya kuwa lau kuna mtu atamuona Mwenyezi Mungu hatomnusuru, la, ajua Mungu ataninusuru, bali pia ajua Mwenyezi Mungu aweza kufunga watu macho, mimi nikatoka Maka mpaka Madina hakuna atakayeniona, la mimi wala Sayyidina Abubakar. Lakini hichi kisa kiko katika kutufundisha kuchukua asbabu. Chukua asbabu kisha mwachie Mwenyezi Mungu aliyobakia. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua njia za ndani ndani huko, yaani mathalan kama watoka Malindi kwenda Mombasa, badala ya kushika hii barabara za airport uanze kushika Ganda huku, utoke Mkao Moto kule, utoke Msabaha uingie kidogo, kisha uhepe tena kwa ndani ndani hivyo, wewe wapita kwa ndani ndani. Ikawa Mtume haelewi hiyo barabara na Sayyidina Abubakar haelewi, ndo akamchukua huyu kijana anayeitwa Abdullahi ibn Urayqit, na alikuwa si Muislamu, ndio alikuwa akiwaonyesha zile barabara za ndani ndani. Wakaendelea na safari yao mpaka wakafika katikati mwida, wakakuta Sayyidina Abubakar akakuta mtu yuaja mbio na farasi, akipeleka macho hivi akaona hapa kuna hatari lazima. Akamwambia, ya Rasulullah, kuna mtu ana farasi na yuaja mbio sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia usiogope. Wakienda mbele akamwambia, ya Rasulullah, lakini farasi waja huu upande wetu na iwaja mbio. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfundisha dua, akamwambia lete dua hii, Allahumma kfinihi bima shi'ta wa kaifa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ewe Mola, nitosheleze huyu namna utakavyo wewe, kwa sampuli utakavyo wewe. Wewe Mola ni mweza wa kila kitu. Yani bado ayarudisha mambo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mimi ndio nimeamrisha nigure na gura, nimejaribu namna nitakavyoweza, nimejificha ficha, nimejificha, sina farasi, sina nina ngamia, farasi na ngamia, farasi inaenda mbio. Walipoleta dua kama hii, mwida huyu Suraka yule farasi wake akavutwa na ardhi, akamizwe, akashikwa, akajua hapa sasa kumeshakuwa ni hatari. Akainua sauti, akamwambia, ya Muhammad, naomba amani, nipatie amani. Yani wewe ushajua mimi najua kukutafuta wewe. Na Suraka alikuwa ajulikaniwa ni hodari wa kutafuta watu na ni hodari wa kupeleka farasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka akamwambia, umepata amani. Alipomwambia umepata amani, akawachilika ule farasi. Lakini sasa kuna watu wanatamaa, na tunao hata mitaani, majumbani, kuna watu hata ukawatia adabu watarudia tu, mtamtia adabu atarudia. Wakishakuona mahali pana harufu ya fulus, senti senti, huwa vichwa wao havisikii tena. Huyu akaona haa, bado, akarudi tena kukimbia, akamwambia Sayyidina Abubakar, akamwambia Rasulullah, huyu yuaja tena. Akamwambia lete dua. Alipoleta dua akavutwa tena katika ardhi, akainua sauti ya Muhammad, na amani, amani, nataka amani. Mtume sana akamwambia umepata amani. Akatoka, kitoka akaona lakini wacha ni majaribu tena. Akajaribu tena, akijaribu tena mara ya tatu akavutwa tena.
Alipovutwa akamwambia, ya Rasulullah, ya Muhammad, naomba amani na wala sitarudia tena. Mtume sallam ni rahim, akamwambia nimekupa amani, akawachilika. Alipoachilika akamwambia, ya Muhammad, lakini unajua mimi kule naahidiwa ngamia 100 na mimi nishakuona, sasa nitarudi hivi hivi niangalie na mimi chochote. Nafikiri mwawajua nyumbani na mitaani kuna watu yani vichwa vyao vigumu, hata ukamwekea mambo namna gani ya kutoka kwenye shida, yeye mpaka apate lile lake ndio aone kuko sawa. Kwa hiyo aliposema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni sawa, wewe rudi na mimi nakubashiria utakuja kuvaa vikuku vya mfalme wa Kisra, vikuku vya mfalme wa Kisra. Basi huyo akamwambia, lakini huyo mfalme wa Kisra siku akipatikaniwa na wewe hupo, nani atanipa? Yaani ni mtu alikuwa hataki hivi wala hivi, hataki ahadi za maneno. Mtume sallam akaitisha karatasi, akamwambia Sayyidina Bakar, ikaandikwa, akamwambia hii hapa ya kuwa Muhammad amekuahidi mikufu ya Kisra ikipatikaniwa upatiwe wewe. Basi akaichukua ile karatasi akarudi zake. Aliporudi akakaa, Mtume akafariki, Sayyidina Abubakar akafariki. Wakati wa Sayyidina Umar ikatokea fathi ya Kisra, kukaletwa mali nyingi, na Sayyidina Umar alikuwa yajua. Basi na yeye huyu alikuja na barua yake siku hiyo, na alikuwa mzee wa karibu miaka 90 wanapotuambia, lakini bado kuna watu hufa na senti, lakini na wengine na imani zao pia zikabakia pale pale. Kwa hiyo akataka haki yake, na Sayyidina Umar akampatia mbele ya masahaba, masahaba wote wakashuhudia jambo kama hili. Kwa hiyo huyu Suraka akawa katika hali kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika Madina, akafika Quba kwa salama. Hatua ya kwanza ilikuwa ni Quba. Insha Allah taala darasa ijayo tutaeleza alipofika Quba kulitokea nini. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.